Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima ametaka kuundwa kwa mifumo ya kudhibiti na kulinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili na utoro mashuleni. Amesema hayo wakati wa ziara yake ya kikazi mkoani Shinyanga alipokuwa akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Town inayoambatana na maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili. Kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Halima Hoya na hii ni Kalungwa TV.
Taarifa zipo za kutosha, wengine hawamalizi. Na tulikuwa tunaongea kule kwenye gari na wauliza watoto wenzenu mlioanza nao wako wapi? Wanasema wengine wameondoka mashuleni. Wako wapi? Tunaona mtaani wako kwenye baa, wengine tunawaona wanaendesha bodaboda, wengine wamekimbilia kwenye machimbo. Alilimradi wanaoanza sio wote wanaomaliza. Hatutafikia malengo kama hatutaongea mambo haya kama jamii. Wanatengeneza watoto kwenye madarasa wajue dhana nzima ya kubadilishwa utu wao, waanze kuwa mashoga. Ni taarifia marufuku. Kuna mtu amekutwa huko Geita kwamba eti alikuwa amewaweka watoto anawafundisha vile vitu, na yeye kakiri mwenyewe kwamba ni yeye yuko hivyo, halafu anawachukua watoto anawaumbia ule ulimwengu wake ili wawe kama yeye. Watoto hawa wadogo wasioweza kujilinda unawapeleka kwenye mlengo mwingine ambao Mungu hakuwaumbia. Hilo ni taarifia. Tutawalinda watoto, wana haki ya kuishi, ya kupata elimu, ya kuwa na maadili mema. Waje wachague njia yao wao wenyewe, wasituharibikie mikononi kwetu wakasema hatukuwalinda sisi. Na hilo swala, nikimkuta mtu yoyote anafanya chochote nikapata taarifa, hayo madarasa naelekeza yafe huko huko, na huyo aliyekuwa anafanya shughuli ya kuwafundisha watoto achunguzwe, kama ilikuwa kweli tujue, kama ilikuwa uongo tujue. Lakini wananchi hawakupewa ushirikiano kwa sababu ilibainika eti hakuna aliyekuwa na tayari kwenda kushuhudia uwepo wa huyo mtu wa hivyo. Nikafanya mkutano kwa teleconference, wananchi wakathibitisha kwamba sisi tuko tayari, tutalifuatilia hilo jambo. Ulinzi kwa watoto hauepukiki. Kuwafundisha tabia zisizowahusu kwa faida za mtu mwingine aliyeharibikiwa haiwezekani. Watoto wana fursa ya kulindwa na kukua katika malezi na makuzi mema. Tutalisimamia hilo kwa mtandao ambao tumeuweka wa majeshi ya jamii yote haya niliyosema, SMAUJATA, sijui Girls Guide, sijui Scout, sijui kina Red Cross, sijui vijana, sijui wamama, sijui wazee, sijui wajane, na watangazia waovu wote wenye ajenda zao mfukoni za kubadilisha watoto wawe kitu kingine tofauti na baraka za Mungu, watafute kwa kwenda.